Tabora, karibu Toronto.
Mkoa wa Tabora umenufaika kwa kupatiwa pikipiki 240 ambazo zilikabidhiwa kwa maafisa ugani mwezi wa Juni mwaka 2022. Kupatikana kwa pikipiki hizo imekuwa ni suluhisho la lililokuwa tatizo la kukosekana kwa nyenzo ya usafiri kwa maafisa ugani.
Katika mwaka wa fedha 2022-2023 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 150 kugharamia ruzuku ya mbolea itakayotolewa kwa wakulima wote nchini. Lengo la kutoa ruzuku hii ni kupunguza makali ya bei ya mbolea kwa wakulima ili kuongeza uzalishaji na tija katika kilimo, kuimarisha usalama wa chakula nchini na kuongeza mchango wa sekta ya kilimo katika pato la taifa. Na hapa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani anafafanua namna mkulima atakavyoweza kupata mbolea hii.
Naomba nitumie fursa hii kuwahimiza wakulima wetu wote kujisajili katika ofisi za serikali za mitaa na vijiji ili waweze kunufaika na mbolea hizi za ruzuku. Wakulima wakishasajiliwa watapata namba ya utambulisho ambayo itatumika kununua mbolea kwa bei ya ruzuku. Bila kufanya hivyo hawataweza kunufaika na mbolea hizi za ruzuku. Tayari nimeshatoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa kilimo na maafisa watendaji wa kata na vijiji kusimamia zoezi hili la usajili. Nashukuru sana kwa mashirikiano makubwa tumepata sisi kama mkoa kupitia Wizara ya Kilimo, ambapo Mheshimiwa Waziri ameendelea kusimamia swala hili, lakini kipekee tunaendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mkombozi katika maeneo mengi.
Zoezi hili linaratibiwa kwa ukaribu na Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA chini ya Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na wadau wote katika mnyororo wa thamani wa mbolea, Ofisi ya Rais TAMISEMI, serikali za mitaa, benki za biashara na wafanyabiashara wa mbolea nchini. Tahadhari kubwa inatolewa kwa wale wote watakaobainika kuwa wanahujumu mfumo huo.
Sasa ikitokea mfanyabiashara akaendelea kuuza kwa bei ambayo sio elekezi, ambayo sio ya ruzuku, kwa kweli atachukuliwa hatua. Lakini pia ili wakulima kama nilivyosema waweze kunufaika, kwa sababu serikali imefanya utaratibu wa kushirikiana na mabenki ili kuondoa makanjanja ambao wakati zile ruzuku za wakati zile zilikuwa zimfikii mkulima moja kwa moja. Hapa katikati kulikuwa kuna mchezo mkubwa sana unachezwa, na ndio maana inatakiwa kila mkulima ajisajili na namba apewe, na hiyo namba itaonyesha ukubwa wa shamba lake, itaonyeshwa na aina ya mazao anayolima, na itajulikana ni aina ya mbolea gani atatumia, na atajulikana kwamba katika eneo lake atahitaji mbolea kiasi gani.
Katika kuhakikisha zoezi hili linafanyika kwa uadilifu na weledi na kisha kuleta tija kwa mkulima, zaidi ya mambo kadhaa yatahusika kwa mkulima mmoja mmoja, vikundi, vyama vya ushirika na makampuni yanayoendesha kilimo cha mashamba makubwa. Akiwa katika moja ya mikutano yake na waandishi wa habari mkoani Tabora, msemaji mkuu wa serikali kutoka idara ya habari Maelezo, Gerson Msigwa, hapa anafafanua namna serikali ilivyoweka udhibiti madhubuti katika kuhakikisha hakuna janja janja katika upatikanaji wa mbolea hii ya ruzuku.
Mifuko ile yote ya mbolea ya ruzuku itakuwa na lebo ambayo inaonyesha, lakini mkulima kama nilivyosema atakuwa na QR code. Ni namba maalum ya utambuzi. Sasa ile namba ni namba, kwa kifupi ni namba ya udhibiti. Yeah. Kwa hiyo ukikaa unafikiria kwamba utakusanya mbolea hapa uitwe John kule ukaitwe nani, kwanza haitawezekana kwa sababu tunawashirikisha viongozi kwenye maeneo yote. Kwa hiyo ukija ukasema mimi nataka kuchukua mifuko 200 wakati tunajua wewe umelima eka moja, wewe mifuko 200 unaipeleka wapi? Na ndio maana hili zoezi ni shirikishi na litawafikia wakulima kulingana na mahitaji yao halisi. Na ndio tumesema tunawafikia wakulima wadogo, wakulima wakubwa, wakulima wa kati, hata makampuni.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustarehe ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi, 0758315641. Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, 0757404570. Mwanza, Nyegezi stendi, 0782459423. Dodoma, CBE 88 na Four Ways, 0754770737. Morogoro, stendi ya Msamvu, ofisi namba 19, 0684255530. Kigoma, Mwanga Nguruka Gesti, 0620817027. Mpanda, stendi kuu ya Mizengo Pinda, ofisi namba 18, na Tabora, stendi ya zamani nyuma ya NBC, 0712893193. Kiloleni, gereji ya NBS, 0768168629. Pia
Suden, njia panda ya Dar es Salaam,
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.